Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji wangu mpendwa, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia kuamka salama katika siku hii, pia kutujalia kusikiliza kipindi cha mawaidha ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anasema, wasabikuna la awwaluna min almuhajirina wal ansar walladhina tabauhum biihsan radhiyallahu anhum waradhu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Tafsiri ya aya hii inasema, na waliotangulia mwanzoni miongoni mwa wahajiri, yani wahamiaji, na ansar wasaidizi, na wale waliowafuata kwa hisani, Mwenyezi Mungu amewaridhia nao pia wamemridhia, na amewaandalia bustani zipitazo mito ndani yake, watakaa humo milele. Huo ndio ufaulu mkuu. Aya hii inapatikana katika surati Tauba aya ya 100. Msikilizaji wangu mpendwa, katika aya hizi masahaba wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametajwa. Kuna wale waliotangulia mbele, wale ambao vyeo vyao vya kiroho ni vya juu zaidi kuliko wengine wote, wale ambao wamewaacha wengine wote nyuma kwa kulinganisha na madaraja ya imani zao na kwa kufuata kwao mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadhrati Umari radhiallahu anhu pia anasema kwamba mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, masahaba zangu ni kama nyota, yeyote atakayemfuata miongoni mwao ataongoka. Akizungumzia kuhusu madaraja ya masahaba na kuhusiana na Mwenyezi Mungu mwenye enzi kuwa radhi nao na wao kuwa radhi na Mwenyezi Mungu, Masihi aliyeahidiwa alayhi salamu anasema mahali fulani kwamba masahaba watukufu walidhihirisha ukweli wa kiwango kikubwa katika njia ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kiasi kwamba wakasikia sauti ya aya hii radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhum waradhu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia nao pia wamemridhia. Kuridhiwa na Mwenyezi Mungu hasa si kazi ya binadamu, bali ni kiwango cha hali ya juu cha mtu kuweka tumaini lake kwa Mwenyezi Mungu, utii, kuwa radhi na Mwenyezi Mungu na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufikia hatua hii, mtu hawezi kughadhibikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali yoyote. Masihi aliyeahidiwa alayhi salam anasema hii inaonyesha kwamba masahaba waliyafikia madaraja yote ya utambuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na walipata ukaribu wake. Akifafanua zaidi juu ya hili, Masihi aliyeahidiwa alayhi salamu anasema, zitakaseni nyoyo zenu ili kwamba Bwana wenu mpendwa awe radhi nanyi, ili kwamba nanyi muwe radhi naye.
Kisha katika tukio moja mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, msiwatukane masahaba zangu. Kuna makundi mengi ya Waislamu wanapoleta masingizio dhidi ya baadhi yao, hasa Washia, husema maneno mengi sana dhidi ya masahaba. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba msiwatukane wala msiwalaumu juu ya matendo yao yoyote. Na hapa kwa yule ambaye maisha yangu yamo mkononi mwake, hata kama mmoja wenu atatoa sadaka ya dhahabu sawa na ukubwa wa mlima Uhudi, hatoweza kupata malipo yaliyo sawa na yao, hata kama walitoa thuluthu moja au mbili au nusu tu. Kwa hivyo hawa ni watu ambao vyeo vyao na madaraja yao yalikuwa ni makubwa sana, na hao ni mfano kwetu. Tunatakiwa tuwafuate hao iwapo tunataka kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daima tuisogelee mifano yao na tusiongelee lolote lililo dhidi yao, na kamwe tusiwafikirie vibaya. Tena akiendelea kutupatia mwanga kuhusu hadhi ya masahaba, Masihi aliyeahidiwa alayhi salam anasema, iwapo mtu atachunguza kwa jicho la uadilifu atagundua kwamba masahaba wa yule aliye mfano kamili kwetu, jinsi walivyojitolea muhanga katika njia ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ilikuwa ni kwa kiwango cha hali ya juu. Walikabili mateso magumu, walibeba aina mbalimbali za shida na walijitolea maisha yao, na pia walisonga mbele sana katika ukweli na utiifu. Basi ni nini kilichowafanya wajitolee kiasi hicho? Ilikuwa ni mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo mwanga wake uliipenya mioyo yao. Masahaba ni watu ambao walijitolea mali zao na wakahama miji yao kwa ajili ya ukweli, wakikiacha kila kitu nyuma yao. Bila shaka mmeshawahi kusikia juu ya matukio ya yule Siddiq Abubakari. Katika sehemu kadhaa, mara moja watu waliombwa na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujitolea mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yeye Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alikuja na kila kitu alichokuwa nacho nyumbani mwake wakati huo. Wakati mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza nini amebakisha nyumbani kwake, akajibu, nimembakisha Mwenyezi Mungu na mtume wake nyumbani kwangu. Hadhi ya Hadhrati Abubakar radhiallahu anhu ilikuwa ni kama chifu wa Maka, lakini baada ya kujiunga katika dini tukufu ya Islamu alianza kuvaa blanketi tu. Zaidi ya hayo, aya ya Qurani tukufu imeeleza namna yao waliokuwa wanaishi kwa kusema kwamba waidu lahum ma astata'tum min quwwati wa min ribat lkhayli turhibun bihi aduwan lahi wa aduwakum. Mwenyezi Mungu anasema, na wafanyieni maandalizi mwezavyo kwa kukusanya nguvu na kwa kufunga farasi mipakani, ambazo kwazo mnawatisha maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui zenu pia. Aya nyingine inasema, ya ayyuhalladhina amanu subiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, subirini na subirisheni na kuweni imara katika kuihami mipaka na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kufaulu. Katika sura Al-Imrani aya ya mwisho kabisa, aya ya 201. Masihi aliyeahidiwa alayhi salamu anasema kwamba farasi ambao wamefungwa mipakani mwa adui ndio huitwa ribati.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamuru waaminio kujiandaa kumkabili adui wakati wowote kwa kupitia neno hili ribati. Na kwa kupitia neno hili ribati alizielekeza nadhari zao kujiandaa kwa ukweli kabisa. Walipewa majukumu mawili. Kwanza ni kwa kumkabili adui kinguvu, na ya pili kumkabili adui kiroho. Kwa ajili ya mapambano ya kiroho kuna agizo pia la ribati, na kwamba mtu muda wote awe amejiandaa. Anasema kwamba katika kamusi ribati pia inamaanisha roho na moyo wa mwanadamu, na kwa uhakika hasa ni wale farasi waliofungwa vizuri na waliofunzwa tu ambao wanaweza kufanya hayo. Siku hizi kufundishwa na kufunzwa kwa farasi kunafanywa kwa njia hii, na wao kufugwa na kufundishwa kama watoto wanavyofundishwa kwa hadhari maalum na umakini. Kama wao hawafundishwi, basi hawawezi kufugika na wanakuwa hawana maana kabisa. Badala ya kuwa wenye manufaa, wataishia kuogopwa na kuleta madhara. Kwa hiyo roho nayo lazima ielekezwe kwa namna hii na kuwekwa chini ya uangalizi, na haja ya kufundisha ya kuifundisha pia ipo. Kwa hivyo ribati itatokea tu wakati mwaminio atapojitahidi kupiga hatua za maendeleo katika utambuzi na matendo mema na kwa kudhibiti tamaa zake. Ni mbora kiasi gani ulikuwa mfano wa masahaba ambao ulizaliwa kutokana na nguvu ya kiroho ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya mifano hiyo tunakuta mfano wa Hadhrat Abu Bakr radhiallahu anhu katika maandishi ya Masihi aliyoahidiwa alayhi salam, kuwa wakati wa haja akaleta mali zake zote ambazo alikuwa nazo katika nyumba yake na akazitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Pia sikiliza sasa tukio la kuonyesha unyenyekevu na hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati fulani Hadhrat Abu Bakr radhiallahu anhu hakukubaliana na Hadhrat Umar radhiallahu anhu juu ya jambo fulani. Wakazozana kwa muda mrefu hadi sauti zao zikaongezeka kutokana na hasira. Baadaye wakati mzozano ulipomalizika, Hadhrat Abu Bakr radhiallahu anhu alikwenda kwa Hadhrat Umar radhiallahu anhu na kumuomba msamaha kwa sababu ya kupaza kwake sauti wakati wa ugomvi na kwa kutumia maneno makali. Hata hivyo, Hadhrati Umar radhiallahu anhu alikataa kumsamehe. Hapo Hadhrati Abu Bakr radhiallahu anhu alikwenda kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsimulia tukio zima. Akasema kwamba mimi nimekuja kwako kuomba msamaha kwa jambo hili, ambapo mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijibu, Mwenyezi Mungu akusamehe. Muda mfupi baadaye Hadhrati Umar radhiallahu anhu akaanza kuhisi kujuta na kuona aibu na kugundua kosa lake. Yeye pia alikwenda nyumbani kwa Hadhrati Abu Bakr radhiallahu anhu na kwa ajili ya kuomba kusamehewa, lakini alipofika nyumbani hakumkuta Hadhrati Abu Bakr radhiallahu anhu. Basi Hadhrati Umar radhiallahu anhu naye akaenda kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Hadhrati Umar radhiallahu anhu, uso wake ukawa mwekundu kwa kutoridhishwa na yale aliyoyafanya. Kuona kuwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufurahishwa na Hadhrati Umar radhiallahu anhu, Hadhrati Abu Bakr radhiallahu anhu akapiga magoti na kusema kosa lilikuwa ni lake, na hivyo akaomba Hadhrati Umar radhiallahu anhu asamehewe. Kwa hivyo huu ulikuwa ni unyenyekevu na hofu yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ilikuwa ndio ile jamii safi ambayo ilianzishwa na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao waliishi humo wakawa wapokeaji wa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tukio kuhusu unyenyekevu wa Hadhrati Umar radhiallahu anhu wakati mtu mmoja alipomwambia kwamba wewe ni bora kuliko Abu Bakari. Hadhrati Umar radhiallahu anhu akajibu kwamba kwa namna ya shauku kwamba naapa kwa Mungu kuwa usiku mmoja tu na mchana mmoja tu wa Hadhrati Abu Bakari radhiallahu anhu ni bora kuliko maisha yote ya Umar radhiallahu anhu na kizazi chake. Akasema usiku wake ulikuwa kwamba mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposafiri, alipokuwa anahama katika hijra, katika usiku huo Hadhrati Abu Bakari radhiallahu anhu alifuatana naye, na mchana wake ulikuwa kwamba mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki na Waarabu akakataa kusali na kutoa zaka, wakati huo kinyume na ushauri wangu, yeye akaamua kupigana jihadi dhidi yao, na Mwenyezi Mungu akampa mafanikio katika hili na kuthibitisha kuwa yeye alikuwa sawa. Kisha kuna sahaba mwingine mkubwa wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Hadhrati Uthmani ibn Affani radhiallahu anhu, ambaye alikuwa pia khalifa wa tatu. Hadhrati Aisha radhiallahu anha anasimulia kwamba Hadhrati Uthman radhiallahu anhu alikuwa mpole na mwenye huruma kuliko mtu mwingine, na pia alimuhofu Mwenyezi Mungu zaidi. Wakati Masjidi Nabawi, yani msikiti wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa unahitajika kupanuliwa zaidi, mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba nyumba zote zilizo kwenye mzunguko lazima ziwe ni sehemu ya upanuzi wa msikiti. Katika wakati huu alikuwa ni Hadhrati Uthman radhiallahu anhu ambaye alijitokeza mbele mara moja kujitolea kuzinunua nyumba hizo, na alitoa dirham 15,000 kwa kununulia eneo hilo. Wakati fulani Waislamu walipokabiliwa na uhaba mkubwa wa maji, kulikuwa na kisima ambacho ni mali ya Myahudi na ilikuwa vigumu kupata maji kutoka kwa mtu huyo. Hadhrati Uthman radhiallahu anhu akakinunua kisima hicho kwa bei yoyote ambayo Myahudi aliiweka, na akaandaa mpangilio wa maji kwa Waislamu. Kwa hivyo hii ilikuwa ni huruma yake kuu kwa wanadamu wenzake. Kisha kuna Hadhrati Ali radhiallahu anhu. Amiri Muawiya radhiallahu anhu mara moja alimwambia mtu aelezee sifa za Hadhrati Ali radhiallahu anhu. Mtu yule alisema, je, utakuwa tayari kusikiliza kile nitakachokisema kuhusu yeye? Muawiya akasema, ndiyo, ongea. Kama utasikiliza basi sikia kwamba yeye alikuwa na ujasiri mkubwa na alikuwa na nguvu sana. Alizungumza kwa umakini na kuamua mambo kwa haki. Chemchemu ya maarifa na hekima ikatoka kutoka kwake. Aliogopa mapambo ya dunia na kupenda upweke wa usiku. Yaani jambo ambalo alilipenda sana ni usiku, au jambo ambalo alilipenda sana usiku lilikuwa ni kufanya ibada ya kujishughulisha katika starehe za hakupenda kujishughulisha katika starehe za dunia, bali alitaka kupitisha usiku wake huo akiwa anafanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alikuwa akilia mara nyingi na alikuwa anatafakari juu ya mambo kwa muda mrefu. Aliishi maisha ya kawaida sana kama sisi, na hapa kwa Mungu pamoja na upendo wetu na heshima yetu kwake, tulijizuia kusema chochote kwake au kusema chochote hadharani kutokana na taadhima yake. Yeye aliwaheshimu watu wa dini na kutoa hifadhi kwa maskini.
Kwa hivyo msikilizaji wangu mpendwa, hizi ni baadhi ya sifa tu za masahaba wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao Mwenyezi Mungu inaonyesha kwamba radhiallahu anhum wa radhu anhu, kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa radhi nao na wao pia wakawa radhi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa kuiga mfano huu ili tuweze kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama maisha yetu yatakuwa tofauti na maisha ya masahaba wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hatutaweza kuwa radhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache niseme Mwenyezi Mungu atusaidie sana, atufanye watu wenye kujitupa katika kuzifuata amri zake kama ambavyo masahaba wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyojitupa katika kufuata amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa na mimi katika kipindi hiki ndugu yako katika Islam Al-Ustadhi Sefu Yasin Omari. Namba zangu za simu kama kuna lolote la kuuliza au kuna lolote la kushauri, basi namba zangu ni 0784831515. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.